Jambo na karibu sana JMTV kwa ripoti mbalimbali ambazo kila siku zimekuwa zikikujia kutoka Ukraini pamoja na Urusi. Ukraini ilianzisha mfululizo wa mashambulizi ya ndege zisizo na rubani dhidi ya viwanja vya ndege vya kijeshi nchini Urusi saa za mwanzo siku ya jana, ikidaiwa kuwa pia zilipelekea uharibifu wa ndege takribani 19 za kivita, ambapo Ukraini ilifanikiwa kugonga kituo cha angani cha Engels 2 kilichopo Saratov Oblast mwa Urusi kilichozidi zaidi ya kilomita 750 mbali na mpaka wa karibu wa Ukraini unaodhibitiwa. Ndege hizo za kijeshi za Engels ni miongoni mwa maeneo muhimu zaidi ya kijeshi ya Urusi zinazotumika mara kwa mara kwa mashambulizi ya nchi hiyo dhidi ya Ukraini. Ambapo pia kwa mujibu wa kitengo cha ujasusi, Ukraini iliweza kuangamiza ndege tatu za kuangusha mabomu za kimkakati za nchini Urusi aina ya Tu-95 ambazo hutumiwa kushambulia nchi hiyo zikiwa na makombora ya aina ya KH yanayorushwa angani, na watu 7 waliripotiwa kupoteza maisha na wengine kujeruhiwa, miongoni mwao ni marubani wa ndege hizo. Viwanja viwili zaidi vya ndege vililengwa siku ya jana na ujasusi wa kijeshi, moja kati ya mkoa wa Yeysk, Krasnodar, ambako ndege mbili aina ya Su-25 zilidaiwa kupigwa, nyingine karibu na Kursk, ambapo kwa sasa hakuna taarifa zozote kuhusu matokeo juu ya tukio hilo. Mashambulizi mengine ya usiku kucha ya shirika la usalama la Ukraini SBU kwa ushirikiano na jeshi la Ukraini ililenga kituo cha ndege cha Morozovsk cha Rostov Oblast, ambapo ndege aina ya Su-34, mpiganaji wateguaji na wapiganaji wa Su-27 walikuwa katika uwanja wa ndege, ambapo pia Urusi hutumia ndege hizo kuangusha mabomu angani katika nyadhifa za kijeshi za Ukraini na miji iliyo mstari wa mbele mwa Ukraini. Ndege zote mbili aina ya Su-34 na Su-25 zinakadiriwa kugharimu zaidi ya EPIS milioni 35. Na takribani ndege 6 za kijeshi ziliharibiwa na nyingine 8 zikaharibiwa kulingana na vyanzo vya huko. Na zaidi ya hayo, inaripotiwa ya kwamba wanajeshi takribani 20 wa Urusi wamepoteza maisha na baadhi yao kujeruhiwa. Mapema kabisa siku ya jana, Urusi nayo iliripoti shambulio kubwa la ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini dhidi ya mikoa kadhaa ya Urusi zikidai kushuka ndege takribani 53 zisizokuwa na rubani. Urusi mara nyingi imekuwa haikai kinyonge na yenyewe pia iliamua kurudisha mashambulizi upande wa pili, yani katika maeneo ya nchi ya Ukraini, ambapo mapema kabisa asubuhi ya saa 2:30 wakati wa huko, watu 4 wamethibitishwa kupoteza maisha na zaidi ya watu 20 kujeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Urusi katika eneo la Zaporizhia. Gavana Ivan Fedorov alithibitisha hivyo juu ya taarifa hiyo. Zaporizhia, jiji lenye idadi ya watu takriban 710,000, liko kusini mashariki mwa Ukraini, ambapo pia Zaporizhia hufanyiwa mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi kutokana na ukaribu wake na mstari wa mbele. Miongoni mwa waliojeruhiwa ni waandishi wa habari wawili na mvulana wa miaka 9, Fedorov alidai hivyo. Kwa mujibu wa polisi wa taifa wa Urusi, Zaporizhia ilipigwa kwa makombora matatu kwanza na kisha kurusha makombora mengine mawili, na mgomo wa pili ulifanyika kwa karibu dakika 40, ambapo wahudumu wa kwanza walikuwa tayari wanafanya kazi katika eneo la tukio husika. Kulingana na mamlaka za eneo hilo, majengo matatu yenye orofa 10, maduka na chumba cha kulala viliharibiwa. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi dhidi ya Kharkiv saa za mwanzo za Aprili siku ya jana ni Aprili 6 na kuua watu takribani 7 huku wengine 11 wakiripotiwa kupata majeraha, kulingana na sasisho la hivi karibuni la Serhiy Bolivanov, mkuu wa idara ya uchaguzi ya polisi wa eneo hilo. Watu 7 waliripotiwa kuuawa na wengine 11 walipokea msaada wa matibabu kufuatia shambulio hilo dhidi ya mji huo yaliyoanza usiku wa manane.
Takriban majengo 9 ya makazi ya ghorofa ya juu, mabweni matatu, majengo kadhaa ya utawala, kituo cha huduma, magari ya kibinafsi pamoja na majengo ya biashara za mtaa yaliripotiwa kuharibiwa na shambulio hilo. Mgomo huo wa pili dhidi ya Kharkiv ulianza chini ya dakika 30 baada ya ile ya kwanza, Wavinovi alisema kwenye Facebook, na aliongeza kuwa Urusi ilitumia makombora aina ya Usovieti ya zama za Su-300 kushambulia mji huo. Karibu majira ya saa 7:23 za usiku wakati wa huko, gavana huyo alitangaza kupitia mtandao wa Telegram ya kwamba kombora lilikuwa limegonga duka mjini humo na magari kadhaa yaliyokuwa karibu yalikuwa yameshika moto na hapakuwa na majeruhi ambayo aliweza kuyathibitisha. Mapema usiku huo mlipuko ulirekodiwa karibu na jengo la makazi katika eneo hilo. Na kutokana na ukaribu wake na mpaka huo, Kharkiv Oblast na mji mkuu wa kikanda vinakabiliwa na mashambulizi ya karibu kila siku tangu kuanza kwa uvamizi huo wa kiwango kamili, na sehemu ya eneo hilo pia ilikaliwa mapema Februari mwaka 2022 kabla ya ukombozi wake mwanzoni mwa mwezi Septemba, na zaidi ya majengo 2000 yameharibiwa mjini Kharkiv tangu mwezi Februari mwaka 2022 kulingana na takwimu za serikali ya Ukraine. Asante sana kwa muda wako na karibu sana hapo baadaye JMTV.